Pride.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumle Babas. Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar, Bi Hadija Hamisi Rajabu amefungua rasmi kikao cha viongozi wa mashirika ya posta na kikao cha 34 cha kamati tendaji ya Baraza la Wafanyakazi wa Mashirika ya Posta kwa Tanzania Bara na Zanzibar kwa ajili ya kufanya tathmini ya mwenendo wa wafanyakazi na changamoto zinazowakabili katika mashirika hayo katika mwaka wa fedha mwaka 2022/23 na mpango kazi wa mwaka 2023/2024, kikao kilichofunguliwa jijini Arusha. Mheshimiwa Hadija ameeleza kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi itaendelea kushirikiana na Wizara ya Habari hususan katika upande wa shirika la Posta Tanzania Bara na Zanzibar.
Hivyo niwasisitize katika kikao hicho cha 34 cha kamati tendaji ya Baraza la Wafanyakazi, waruhusuni wawakilishi wa wafanyakazi washiriki kwa uhuru na uwazi pasipo kuogopana, kwani kuelewa kwao kutawafanya wafanyakazi wote waelewe shirika limetoka wapi, liko wapi na linakwenda wapi, jambo ambalo litaepusha migogoro na malalamiko ya watumishi mahala pa kazi. Nadhani nikizungumza hivi itakuwa mnaelewa kwamba hapa hatuna posta master mkuu wala hatuna wakurugenzi. Ni kwamba sote tunatakiwa tuwe huru katika kujadili yale mambo yetu, kuweka wazi changamoto zetu bila ya kuogopana, bila uoga wowote ule. Hapa ndo tutakapoweza kufanikiwa, kwa sababu kuna msemo Waswahili wanasema kule kwetu, sijui kama huku mnautumia sana, mficha uchi hazai. Kwa lazima zile changamoto tuziweke wazi ili tuweze kujua sasa tiba yake ni nini, ili tuweze kujipanga vizuri kwa mafanikio ya baadaye. Ndugu Posta Master Mkuu, viongozi, wanahabari na washiriki wote, Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar kwa upande wake itaendelea kushirikiana na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari katika kuweka mazingira wezeshi ya kisera, kisheria, miongozo na kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili ili kuongeza ufanisi wa utendaji wa shirika katika kuwahudumia wananchi.
Kwa upande wake, Posta Master Mkuu Macrice Daniel Mbodo amebainisha mikakati ya kuboresha shirika la posta nchini ikiwemo kuongeza kasi ya uendeshwaji kidigitali na sheria ya manunuzi.